Kwa jina naitwa Moses Mbambe, ni afisa udhibiti ubora mkuu kutoka Shirika la Viwango Tanzania. Leo hii ningependa kuzungumzia masuala mazima ya usalama wa chakula, kwani ni jukumu ambalo Shirika la Viwango Tanzania inalitekeleza kwa mujibu wa sheria ya viwango sura namba 130. Tunapozungumzia chakula salama, ni chakula ambacho kimeandaliwa katika mazingira ya usafi chenye lengo la kuleta afya, lakini pale ambapo tukikitumia basi kisilete madhara ya kiafya, yani tusiumwe. Hivyo ni chakula ambacho hakipaswi kuwa na bakteria ama virusi ama vimelea ambavyo vinasababisha maradhi ama kemikali ambazo zinaweza zikasababisha maradhi. Sasa yapo mambo ya msingi ambayo yasipozingatiwa yanaweza yakakifanya chakula kisiwe salama. Mojawapo ni matumizi ya maji yaliyochafuliwa, kwa maana maji yasiyo salama. Unatumia maji yasiyo salama katika shughuli za uandaaji ama utayarishaji wa chakula, kufanya uandaaji wa chakula katika mazingira ambayo ni machafu, kwa maana jiko lako usipozingatia usafi wakati wa uandaaji wa chakula, mazingira hayo yanaweza yakasababisha uchafuzi wa chakula. Lakini vile vile yule mtu ambaye anaandaa chakula asikiandaa chakula katika mazingira yasiyokuwa ya usafi, yani yeye mwenyewe usafi binafsi unachangia sana vile vile kufanya chakula kisiwe salama. Pale ambapo unatumia malighafi ama unatumia chakula ambacho kimeharibika, kinaweza kufanya chakula kisiwe salama. Chakula ama zile malighafi zitakapokuwa zimechafuliwa na kemikali mbalimbali. Mfano mojawapo ya kemikali ni viuatilifu ambavyo vinatumika katika kupulizia mazao yakiwa shambani, ama kutumia chakula ambacho kimechafuliwa na madawa ya mifugo kinaweza kufanya chakula kisiwe salama. Lakini vile vile chakula ambacho kimechafuliwa na sumu kuvu, kwa maana ya mahindi ama karanga, inaweza kufanya chakula kisiwe salama. Lakini vile vile mazingira ya uhifadhi wa chakula pale jikoni ama nyumbani, mazingira yale yasipokuwa mazuri, basi yanaweza kapelekea chakula kisiwe salama.
Naitwa Immaculata Justin, ni kaimu meneja tathmini ya hatari katika chakula. Leo nitaongelea kuhusu usalama wa vyakula vitokanavyo na mifugo. Kuhusu usalama wa vyakula vitokanavyo na mifugo. Vyakula vitokanavyo na mifugo ni vyakula vile ambavyo kwa asili hutoka katika mwili wa mnyama. Inaweza ikawa nyama kwa mfano, maziwa, kuku, mayai, samaki na wanyama wengine wa baharini. Hasa vyakula vitokanavyo na mifugo ni muhimu sana kwa afya ya miili yetu kwa sababu vina virutubishi muhimu, kwa mfano protini, vitamini na madini muhimu kwa mwili wa binadamu, ambayo inasaidia kukuza mwili, kulinda mwili dhidi ya magonjwa, lakini pia kufanya mwili ukue katika hali ambayo ni ya afya njema. Hasa vyakula hivi pamoja na umuhimu wake katika mwili wa binadamu vinaweza kuwa hatarishi kwa afya endapo kanuni bora za uzalishaji wa vyakula hizi hazitazingatiwa. Na kanuni hizo zinapaswa kuzingatiwa katika mnyororo mzima, tangu pale ambapo mnyama anafugwa kutoka kwa mfugaji au kutoka baharini kama ni samaki au mazao ya baharini au ziwani, mpaka pale ambapo chakula kinamfikia mlaji mezani. Na kanuni hizi zinasaidia kupunguza vihatarishi vile ambavyo vinaweza vikasababisha vyakula hivyo kutokuwa salama. Na vihatarishi ambavyo vinaweza vikasababisha vyakula vitokanavyo na mifugo kuwa sio salama ni kwa mfano vihatarishi vya kibiolojia. Vimelea vya magonjwa kwa mfano kama vile vinavyosababisha magonjwa mbalimbali kama homa za matumbo, kuhara na kadhalika. Lakini vipo vimelea vingine kama virusi ambavyo vinaweza vikasababisha pia madhara kama vile vinavyosababisha homa ya manjano Lakini kuna virusi vingine kama vinavyosababisha homa ya bonde la ufa endapo utakula nyama ya itokanayo na mnyama ambaye ana virusi hivyo au vimelea hivyo.
New Life Prayer Center and Church iliyopo Mombasa, Kenya, wanakukaribisha kwenye kongamano kubwa la kuhitimisha mwaka kwa kukaa kwa kutafuta uso wa Mungu kwa siku 12, uponyaji, miujiza na ishara. Utakutana na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel uso kwa uso, akupe neno la unabii wa maisha yako kuelekea 2026. Umeteswa na uchawi, mizimu, madhabahu za giza, njoo Yesu akuweke huru.
In the name of Jesus. Above only.
Ni kuanzia tarehe 3 mpaka 14 mwezi wa 12. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Safiri nasi kwenda Mombasa kwa gharama nafuu kutoka Tanzania. Piga simu namba 0774 78 15 37 au 0689 82 25 10. Wote mnakaribishwa.